Kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya madarasa amini mabweni tulikuwa najenga kwa milioni 80, lakini mwaka juzi kikao ambacho tulikaa Oktoba 4, wakati tuna review gharama za ujenzi wa mabweni tuliongeza milioni 50, ilikuwa ni milioni 130
Ikawa 130 bweni likamilika la watoto 80,
ili bweni likamilike. Sasa tena hapa naambiwa tena inatoka tena milioni 130 inaenda tena milioni 160 na kitu. Mimi kidogo inanipa changamoto kwamba hizi gharama zinakwenda huko tena zimetokaje?
167.
Kwa sababu tuliongeza zaidi ya asilimia 50. Kwa hiyo milioni 50 iliongezwa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ambayo yenye capacity ya kuchukua watoto wao 80. Sasa wanavyoeleza tena kwamba tena hiyo kwenye NeST bali kisigeuke tena kama kichaka kwamba NeST ndio inasababisha gharama hizo ziende kule, ziende huko juu. Lakini serikali mabweni yanajengwa kwa milioni 130. Kwa hiyo hatutarajii tena ifike mahali waseme tena kama mabweni hayajengwa kama gharama imeongezeka tena zaidi. Nadhani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa itakuwa sio sahihi.
Tayari tumeshayaainisha kwenu kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu wa mabweni pamoja na madarasa pamoja na vyoo kwa ujumla wake, mradi wote unaofanyika hapa tumebaini mapungufu. La kwanza ni hilo la mradi umechelewa sana kuanza. Kwa sababu yoyote ile bado hali hii haikubaliki. Ni lazima sasa mpange programu ambayo itahakikisha kwamba mradi huu unamalizika kwa haraka na kwa wakati. Lakini jambo la pili, hapa hakuna mkataba wa mradi. Na bado tunauliza mkataba mradi umeanza lini na utakamilika lini? Hakuna mtu ambaye ana majibu na swali hilo. Jambo ambalo tunaona kabisa kwamba kuna uzembe katika usimamizi wa miradi ya serikali, kwa sababu utashindwa hata kumbana fundi uliyempa kujenga, kwa sababu wewe mwenyewe huelewi kwamba huu mradi umeanza lini exactly na unaisha lini. Mkalifanyie marekebisho haraka hilo na mlete taarifa kwa katibu tawala wa mkoa haraka kwamba mkataba wa hapa unasemaje. Lakini jambo la tatu ambalo tumelibaini hapa ni kwamba bei walizopewa za kujenga huu mradi ni kubwa kuliko maelekezo ya wizara kuhusiana na gharama ya miradi kama hii ya mabweni. Milioni 130, hapa gharama zimeenda mpaka milioni 167 na nyingine milioni 166. Sasa jambo hili nalo si jambo la kawaida katika utekelezaji wa miradi, na matokeo yake inaweza kusababisha mradi huu usikamilike, kwa sababu unaweza ukakosa fedha huko mbeleni, fedha ya kuongezea takriban milioni 70. Mlete taarifa kwa rasi haraka iwezekanavyo ndani ya masaa 48. Kilitokea nini mpaka ikafikia hali hiyo na ufumbuzi wake ni nini? Kwa sababu tunataka mradi huu ujengwe na ukamilike na wanafunzi waweze kuingia na kuutumia kwa muda ambao umepangwa. Lakini vile vile standard ya mradi, lakini na kuzingatia kwamba miradi hii inajengwa kwa gharama gani kwa mujibu wa maelekezo ya wizara, kwa sababu ramani ni hizo hizo nchi nzima. Haiwezekani wenzetu wajenge 130 hapa iwe 167 iwe 166. Kwa hiyo tunahitaji hayo maelezo ya maandishi. Hili jambo limetokea tokeaje, kasoro iko wapi, tatizo ni nini, na sasa itakuwaje? Huu mradi unatakiwa ukianza hivi ulivyoanza uende mpaka ukamilike 100% na uweze kutumika. Kwa hiyo mtuletee maelezo ndani ya masaa 48, mradi huu unakamilikaje na kwa nini bei zake zimekuwa kubwa kuliko gharama zilizoainishwa na kuliko fedha ambazo zimeletwa hapa, na nyie wenyewe hamjui kwamba mtaukamilishaje huu mradi. Tunataka hayo maelezo ndani ya masaa 48. Lakini kingine, kuimarisha hapa usimamizi ule wa kitaalamu. Imarisheni usimamizi wa kitaalamu kuhakikisha kwamba kila jambo linalofanyika hapa linazingatia standardi za serikali. Kuna matofali mabovu hapa, lakini kuna vitu vingine vingi tu tumeuliza, mmepima hizi nondo, mmepima na matofali, mmepima na nini, na dokumenti hatujaziona. Kwa hiyo imarisheni usimamizi na kuhakikisha katika hizi hizi hatua ambazo mradi unaanza, lazima mradi huu uende kwa taratibu zote zinazosimamia mradi, ikiwepo faili la mradi lenye nyaraka zote na iliyofuata vipimo vyote vinavyotakiwa kupimwa kwenye mradi na nyaraka zake kuwepo za kuthibitisha kwamba mradi huu au material hapa zimepimwa na zimethibitishwa ubora wake na zinafaa kuendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake simamieni mradi huu vizuri uweze kukamilika mapema na uweze kuleta manufaa yaliyokusudiwa. Lakini ndani ya masaa 48 hayo niliyosema myalete kwa katibu tawala, muwe mmeshaleta mpango mzima wa kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, lakini na maelezo kwa nini mradi huu wamepewa kwa bei ya juu kuliko fedha iliyoletwa. Maana yake tunaanza kuplani kufeli kabla hatujafika hata robo ya mradi. Kwa hiyo mkalitafakari hilo na mtuletee majibu ndani ya masaa 48.